Wakazi wa maeneo ya fukwe za Mwambani na Mchukuuni mkoani Tanga wameiomba serikali kutumia ulinzi shirikishi kwenye vijiji vinavyoyazunguka maeneo hayo ambayo yanatajwa kuwa vinara wa kuingizwa bidhaa za magendo, wakati wakiamini kuwa ulinzi shirikishi ndio mwarobaini wa biashara hiyo inayofanywa na baadhi ya watu wasio waaminifu. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela amesema kwa sasa wahusika hawako salama. Mariam Shedafa amefika katika fukwe hizo.
Hapa ni katika eneo la fukwe za Mwambani ambapo eneo hili wananchi wanalitumia kama ni sehemu ya uvuvi japokuwa si sana, lakini eneo hili linatajwa kuwa ni lango mojawapo la uingizaji wa bidhaa za magendo kutoka nje ya nchi. Baada ya kutoka katika eneo la ufukwe wa Mwambani, kwa sasa niko katika eneo la Mchukuuni ambapo hapa pia moja ya shughuli inayofanyika ni uvuvi, na pia eneo hili linatajwa kuwa ni mojawapo ya lango ambalo linatumika kuingizia bidhaa za magendo. Nimefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao miongoni mwao wametoa ushauri kwa serikali nini kifanyike ili biashara hii iweze kukomeshwa kabisa.
Mheshimiwa kwenye hotuba yake na TRA pale alilizungumza, alilitaja kijijini Mwambani, Mchukuuni, Chongoleani, hajakosea, ni ukweli kabisa. Mimi naona yani vile kama vile mwanzo enzi za mzee Agostino. Agostino alikuwa ulinzi shirikishi kila kijiji. Ukishikwa hapa ukitoa rushwa, kijiji cha pili tutashikwa tena, kijiji cha nne tutashikwa tena, kijiji cha tano tutashikwa tena. Nafikiri hilo upo uwezekano.
Kwa sababu kwa doria ya juu peke yake haiwezi kudhibiti. Kwa hiyo kama tutapata doria ya juu na ya kwenye maji usiku na mchana, sijui labda wapi tena chini ya ardhi au juu angani, lakini kwa hivyo kama itawezekana hivyo, Mheshimiwa Rais atafanya hivyo, basi udhibiti utakuwa ni mkubwa sana na itakufa moja kwa moja.
Doria iliyokuwepo pia kwa wastani inatosha, sawa, lakini ni muda tu watu wanapishana, umeona? Yaani itakuwa watu wanapishana kwa sababu inaweza kuwa mzigo unapitishwa asubuhi, nyinyi mmekuja usiku.
Akizungumza wakati wa zoezi la kugawa vitambulisho kwa wajasiriamali wa halmashauri ya jiji la Tanga, mkuu wa mkoa huu Martin Shigela amesema kuwa wamejipanga vilivyo kushughulikia swala la magendo.
Tushirikiane kuwafichua watu wote wanahusika na kufanya biashara ya magendo. Na Mheshimiwa Mstahiki Meya, wako baadhi ya madiwani, mimi nayo majina, wanahusika kwenye biashara ya magendo. Sasa mimi nimesema waambie kikao kinachofuata mkuu wa mkoa na majina, tutawakamata, tutawapeleka ndani kwa uhujumu uchumi. Tunawajua na biashara wanazozifanya.
Mkoa wa Tanga unatajwa kuwa na bandari bubu zaidi ya 45 na endapo zitadhibitiwa ipasavyo zitasaidia kukuza pato la mkoa wa Tanga pamoja na taifa kwa ujumla. Kutoka hapa katika eneo la fukwe za Mchukuuni zilizopo katika wilaya ya Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.